Maendeleo haya yanatufundisha mengi. Mara ya kwanza Tanzania kuletwa miwani ile, nilifanya mkutano wa Zoom, nadhani ilikuwa na shirika moja la afya la dunia. Kwa hiyo tukawa tunaoneshwa mambo kule, nikavaa miwani ile. Lakini kuvaa miwani ile ilichukua masaa kama matatu kwa watu wangu wa security kuikagua iko salama. Lakini swala langu likiwa hata mkiikagua mnajua kilichomo. Kwa hiyo tukaivaa kwa kujiamini tu kwamba iko salama, tukaivaa nikaona yaliyotokea. Kwa hiyo leo ni mara ya pili kuivaa, na kwa sababu teknolojia imeshafika nchini, sasa nadhani miwani ile itavaliwa na watu wengi zaidi kuona mambo mengi zaidi. Sasa miwani ile kwenye banda nililotembelea niliivaa kuangalia Serengeti, na kweli nilijikuta niko kwenye gari la utalii juu nimesimama naangalia masimba na manyani yanavyotembea na Serengeti ilivyo kule. Kwa hiyo haya ni maendeleo ambayo wenzetu wa nje wataangalia na kutamani kuja kwetu kuja kuona hali halisi ilivyo. Tutamuonesha Ngorongoro kidogo, atamani kuja kuiona Ngorongoro ilivyo. Tutamuonesha vimondo kwa wale wanasayansi watamani kuja wajue kilianguka lini na kikoje na kufanya kazi yao hapa Tanzania. Haya ni maendeleo makubwa sana. Lakini pia niliona teknolojia hii inavyotumika kwenye afya na kwenye maendeleo ya elimu. Kwenye afya wanasema daktari anaweza kukaa kwa mfano pale Benjamin Mkapa Dodoma, akafanya operation kwa kutumia hii technology General Hospital pale Dodoma. Sasa nikawaambia waziri, hiyo tukafundishe madaktari wetu kwanza kwa miaka kadhaa, alafu ndio tuamini mwili wa mwanadamu uchezewe hivyo. Lakini maendeleo makubwa ambayo huko nje wenzetu yanatokea. Kwa hiyo nimeona mambo mengi na mambo makubwa ambayo teknolojia hii inaweza kutusukuma Tanzania tukaenda mbele zaidi na kwa haraka zaidi. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape, kwamba mkongo wa Tour Africa utaweza kutuunganisha vizuri na dunia kwa sababu unaunganisha mabara ya Asia, Ulaya na Afrika kwa urefu wa kilomita 45,000. Na mtandao huu unakisiwa kwamba utatumiwa na zaidi ya watu bilioni 3 duniani. Tanzania tumo. Na sisi ndio tutakaowaleta wengine kwenye mtandao huu. Nchi jirani ambazo hazina bahari, ni sisi tutakaowapa hiyo huduma ili nao waingie kwenye.